Moja ya kitu kikubwa ambacho nimekuwa nikisema miaka mingi na nakirudia kukisema hata leo, mimi sio mzuri wa kuandika nyimbo za Bongo Flava. Sio mzuri wa kuandika nyimbo za Bongo Flava na wala siwezi kuziandika, na nilishasema siwezi kuja kujaribu kuandika kwa sababu ni wimbo mmoja wa Bongo Flava naweza nikatumia hata miaka 3 kuumaliza. Lakini Mungu amenipa karama, when it comes ni wimbo wa huzuni au ni wimbo wa kumfanya mtu apone nafsi yake. Hiyo nyimbo mimi naweza nikaimba kwa dakika 10 ikawa imeisha. Hiyo ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amenipa, na ndio maana inapokuja misiba nikienda studio siwezi kumaliza nusu saa, nitakuwa nimeshamaliza kurekodi na wimbo utatoka, kwa sababu naweza nikafanya hata one take. Hiyo ni kitu Mwenyezi Mungu amenipa. Ni kila mtu ana kipawa chake na kila mtu ambavyo amegusa na Mwenyezi Mungu, hiyo ni Mungu amenipa. Lakini watu wamekuwa wakisema oh, nyimbo zipo zimerekodiwa. Hakuna binadamu mwenye roho mbaya duniani anaweza akaamua kutengeneza wimbo wa mtu aliyoko hai eti asubirie akifa utoe. What if nikitangulia mimi kabla yule mtu nilimwandikia wimbo? Hicho kitu hakipo. Sema tu watu wanajaribu kupindisha maneno, wanasema oh, Msechu anaambiwa labda taarifa kabla. Sio kitu. Jana mimi nimepata taarifa za msiba kwa mida ya saa 3 nilikuwa Kibaha, nilikuwa nasafiri, nikageuza gari, nikafika mpaka naingia studio saa 8, lakini mpaka saa 9 wimbo ulikuwa uko tayari, nikaupitia, nikausambaza saa 10. Kwa hiyo ni Mwenyezi Mungu amenipa karama hiyo. Lakini kwa nini nyimbo za misiba mimi nipo, wasanii wengine waoni? Hii inaweza kawa ni wito pia kwa wasanii wengine. Inapokuwa ni kipindi cha kampeni, wasanii wanajazana kwenye masteji kwa sababu wanajua wataperform, watalipwa hela, watapata nini. Lakini inapokuja ni kipindi cha majanga ya taifa, misiba kama hivi, wasanii waoni kwa sababu wanajua hawatolipwa. Hizi kazi za misiba ni wito, ni kazi za kujitoa, ni za kizalendo, tunazifanya. Hakuna mtu anayelipwa wala hakuna kutengeneza kipato. Inabakia ni deni kwa wasanii. Kama ulifanya kazi kampeni, ulimfanyia marehemu Mwinyi kampeni akakulipa, leo amelala, kwa nini usi show up ukarudisha kwa jamii? Ni kama kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo mimi kwangu ni passion na ninapenda kuifanya hiyo kazi kwa weledi mkubwa sana. Kikubwa standard, binadamu yoyote yule, umri wa kuishi tunaambiwa ni miaka 45 mpaka 50, lakini angalia Mzee Mwinyi kafikisha miaka 98. Kuna kitu cha kujifunza. Miaka 98 alikuwa ni rais, ana wake wawili, ana watoto ambao mmoja ni rais. Unaona kabisa kumbe kuna kitu cha kujifunza na maisha yake. Na kimoja ambacho mimi nimeondoka nacho ni ucheshi. Mwinyi alikuwa hawezi kuhutubia mahali mkacha kucheka. Nafikiri kwenye hii dunia ya sasa ukiwa mcheshi, ukaipenda familia yako, alafu ukaishi maisha yako ya wewe, kuna uwezekano wa kuishi zaidi ya miaka ambayo ilipangwa. Lakini ukiwa ni mtu wa visasi, hasira, unabeba vitu, hauwezi ukatoboa. Hicho ndio nilichokibeba kwa Mheshimiwa Rais Mwinyi, rest in peace.